Tuishie hapo mpenzi wangu. Naona inatosha.
Sawa. Umeenjoy lakini?
Ndiyo, nimeenjoy. Kweli wewe ni mwanaume.
Mi kweli kidume bwana.
Lakini Kamugisha.
Lakini nini?
Mimi nilikuwa na wasiwasi kidogo.
Wasiwasi gani huo?
Wewe ulisema tutakuwa tunatumia kinga. Mbona leo hatujafanya hivyo?
Mwasiti, kama unavyojua leo ni mara ya kwanza. Na kidogo leo nilikuwa na mwamko amko. Lakini kadri tunavyoendelea kufanya tutatumia kinga.
Lakini
Shh. Lakini nini? Nishakwambia toa wasiwasi. Umeelewa?
Sawa.
Nakupenda sana Mwasiti.
Nakupenda pia Kamugisha.
Asante.
Bye.
Kweli Muumba katuumba. Kidogo dogo hivi kama kistareti. Lakini mambo yake. Vipi bro?
Una akili kweli? Nakuuliza, una akili?
Akili kivipi sasa?
Ungekuwa na akili usingefanya kile kitendo.
Hasa kitu gani ambacho nimekifanya cha ajabu hapa ambacho unaona labda nimefanya utofauti? Kama chakula nimepika pale, baada ya hapo tu kaja mchumba wangu. Tumefanya tunayofanya, nimemsindikiza kaondoka, sasa hivi ndo narudi hapa.
Nimekanya mara ngapi kuhusu yule binti? Nimekanya mara ngapi kuhusu yule binti? Nimekwambia kwamba yule binti ni mwanafunzi, achana naye. Lakini leo hii ndugu yangu umeenda kumchukua binti umempeleka kwenye nyumba yangu. Ulivyo na dharau umempeleka binti kwenye nyumba yangu.
Hivyo mwanangu, mbona una mambo ya kike wewe?
Mimi na mambo ya kike mimi kukuleta na mambo ya kike mimi? Kumbe mimi kukusaidia kwamba nimekuwa na mambo ya kike. Nimejipendekeza kumbe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanafunzi atakiwe kuchezewa. Ukimpa ujauzito ni miaka 30 jela. Wakiukamata wewe. Utanitaja mimi kwa sababu unaishi kwangu? Mimi si nimekuleta hapa. Hawakufahamu wewe, wananifahamu mimi. Na anakufahamu kijijini hapa. Sio mgeni tu hapa. Na yeye binti wewe anakufahamu umetoka hapa, sio umekuta hapa. Umekutana njiani tu. Holera holera tu.
Mimi nadhani yule mwanamke unampenda.
Ningekuwa namtaka, ningekuwa nimeshamtongoza. Lakini kuna wasichana wengi hapa mtaani hapa. Lakini sijataka tusiamua, mimi najua. Nachokifanya mimi nataka nifanye kazi. Malengo yangu yatimie. Lakini leo hii umeenda kufanya mambo ya ajabu.
Sawa, wewe umesema kuna wanawake wengi hapa kijijini. Lakini yule ni mwanamke pekee ambaye mimi binafsi nimempenda. Na la ambazo amenipa leo kiukweli nimefurahi kwa namna moja ama nyingine. Lakini nataka nikuulize kitu.
Niache.
Wewe ndugu yangu, mbona roho ngumu kaje pula kwa hapa? Au unamtaka yule?
Umeniuzi. Umeniuzi rafiki yangu, umeniuzi.
Na nikwambie kitu kimoja. La ambayo nimeipata leo natamani iendelee zaidi.
Umepata la?
Baki na miti, ongea na miti sasa. Maana unakaa na wivu sana ndugu yangu.
Mwasiti, niangalie mimi usoni. Look at my face. Wewe nitakupiga ujue. Look at my eyes, into in my eyes, the black nails. Unaniona vizuri? Na uniambie ukweli. Taarifa zote ninazo. 100% centigrade percent 100. Una ujauzito. You have pregnant mama. Where you get it? Eh? Umepata wapi ujauzito? Uniambie kama ulivyomwambia wifi yako hivyo hivyo, usipindishe.
Nimejaribu kukufuatilia kwa muda mrefu, sio mara tano mara sita. Ukienda toilet unatapika, ukipiga mswaki unatapika, yani unazunguka huko nyuma unatapika. Sasa hivi umebadilika, umekuwa mweupe. Macho hayo yamekuwa meupe kabisa, yani kama mgonjwa alokosa sikoseli, kumbe tayari hiyo ni pregnant. Mvivu wa kula, unachagua vyakula humu ndani, unalalalala tu kama pono, yani havieleweki hivi vitu vinatokea wapi wakati kila kitu tutakuweka katika mazingira mazuri. Nani alikupa ujauzito?
Mwasiti, sema tukusaidie, usiogope. Ongea kama ulichoniambia.
Na kuuliza wewe, who give you the pregnant?
Wifi, naogopa.
Usiogope, hakufanyi kitu, ongea.
Yaani wewe usiposema leo na kupasua, mimi na roho mbaya kushinda huyo kakako Mkojani. Muulize yule atakwambia mimi ni I am bad boy. Paka shume wewe. Unaogopa, hujaogopa kuingia katika msitu wa Amazon una majoka makubwa design hiyo? Uje uniogope mimi? Nani kakupa wewe ujauzito? Nani kakupa ujauzito? Nani?
Kaka Mugisha.
Kamugisha. Kamugisha ndo nani? Kamugisha ndo nani?
Kaka, nitakuelezea kila kitu.
Wewe uniambie kama ulivyomwambia wifi yako. Huyo Kamugisha ni nani mpaka anakupa wewe ujauzito? Wazazi wako wako mjini huko wanahangaika, jua lao mvua yao, kwa ajili yako wewe usome baadaye uwalee, lakini wewe unajitenga unapata ujauzito. I will beat you. Then I don't choose where I can beat you. Anywhere I can beat you. Wherever, if I want. You hear me? You hear me, lady? Who is your Kamugisha? Kamugisha from where? Kovugilendi? Vancouver people? Unipe huo ukweli. Kijana, nafikiri unijui, ila mimi nakujua vizuri sana. Let me introduce myself. Jina langu naitwa Bwana Mwande Kidunya, natokea katika ukoo wa Kidimwe. Wewe navyokujua unaitwa Kamugisha Mutashobwa, unatoka Bukoba katika kijiji cha Bulinda, alimaarufu sana katika ulimaji wa sanene na kumbikumbi, migomba, ndizi Bukoba na ndizi Mzuzu. Na katika kijiji hichi nilivyokuwa maarufu sana na watu wangu jinsi ninavyowajua, wewe hapa umepokelewa na mtu mmoja anaitwa Mandondo Sensekwa Sekwao. Baada ya hiyo introduction, nafikiri sasa utakuwa umenipata, umetambua who are you and mimi ni nani. Na pale nyumbani kwangu naishi na binti moja anaitwa Mwasiti Mwandija Jamali. Wametokea katika visiwa vya Pemba, lakini sasa hivi wapo hapo katikati hapo, sawa, wanaishi. Yule mtoto nimekabidhiwa mimi na kaka yake ambaye anaitwa Mkojani. Katika uchunguzi wangu nimeweka ma CCTV na kila kitu mpaka sasa hivi wewe baba upo under control. Yaani uko chini ya ulinzi. Tukirudi katika neno tu la Kiswahili, wewe unatembea na yule mwanafunzi, umeleta uongo wako, lying zako, chips kuku na nini na nini, umempa kibendi. She is pregnant. Student pregnant. Na unapojua mwanafunzi yoyote ambaye yuko chini ya shule yuko tayari chini ya serikali. Kwa hiyo wewe baba, miaka 30 inakuita. Yaani miaka 30 inakuita. Sasa nasemaje? Kwa umri uliokuwa nao sasa hivi, utakuwa upo katika miaka 25, 24, Sasa imagine miaka 30 baba ndani. Wewe umeoza. Yaani unaozea jela hivi hivi na kuona kabisa. Hivyo ulivyo soft na kule mambo jinsi tunavyoyasikiaga.
Wewe umeenda kupotea. Alafu ukoo wake jinsi wanavyoniamini mimi mpaka wamenikabidhi ule mtoto niishi naye hapa. Alafu wewe unakuja unataka kunivunjia heshima, naonekana mimi sina maana, sina nini. Yaani kuna kijana mmoja tu anatokea anakuja anamtia ujauzito na nini na nini, eh? Unanizaraulisha. Wakija wakisikia kwamba yule umempa ujauzito unafikiri itakuwaje? Alafu sasa nikwambie, nyumbani kwao wanapokaa huko mjini, kituo cha polisi hiki, wao hapa. Unafikiri unatoka wewe? Sasa hiyo nimekupa tu introduction. What do you do? Mr. Jela.
Mr. Mwande, kama ulivyosema na unajua hali yangu ya maisha nilipotokea kila sehemu mpaka kufikia hapa. Mimi nimekuja katika kijiji hiki ni mtafutaji tu. Hayo yote ni sawa, najua kila kitu. Naomba unisaidie. Na kwa umri nilionao siwezi kwenda jela.
Yaani ulivyokuwa unatoa kibesi chako nikajua labda unajiamini, eh? Nakwambia ndio siwezi kwenda jela, kwamba ile uhakika. Kumbe muoga, jela unaijua. Sasa mimi nasemaje, msaada kwako sina. Msaada wangu wa kwanza ni kukwambia kwamba wewe tayari uko under control, uko chini ya ulinzi, sawa? Kwa hiyo kikubwa jiangalie wewe mwenyewe unafanya nini ili mimi niweze kukusaidia, au ndo bera chao bera chao chao chao. Oh, jela.
Mimi kama nilivyokuambia, naomba unisaidie niangalie tunafanyaje.
Si unaniuliza mimi ninafanyaje? Wewe niambie, je, wewe uko tayari mimi nende nikazungumze nao? Kama uko tayari nende nikazungumze nao, sawa, nakusikiliza wewe. Uko tayari nikazungumze nao?
Ndio.
Uko tayari eh? Nipe milioni 2 ndani ya masaa 24. Kwa sababu yule pale unaweza ukasema kwamba ukachelewa chelewa siku mbili hizi tatu, kaka yake yule akaja. Na kaka yake ananiambia anakuja kesho kutwa. Akisema anakuja kesho kutwa, unajua anakuja kesho. Ana mtindo wa kushtukiza pap, ajue kama kuna tatizo gani linaendelea la ghafla ghafla, labda mdogo wake anateswa au haendi shule, yani ndio hivyo. Umeelewa? Sasa akija anakutana na kibendi.
Mr. Mwande, unajua mimi sina kipato cha hivyo kusema kwamba nitatoa hiyo shilingi milioni 2.
Milioni 2 na miaka 30. Wewe mpumbavu nini wewe? Kufili ambayo.
Hamna Mr. Mwande, sasa tufanye hivi, mimi nitatoa milioni 1.5.
Milioni 1.5. Bihali hapa. Ndani ya masaa 24. Sikutafuti tena.
Sawa.
Inawezekanaje? Unakuja kuniambia mdogo wangu mjamzito, inawezekanaje? Si vitu ambavyo havieleweki. Nimemleta mtoto hapa nikaongea mara mbili mbili, ndugu yangu mtoto huyu kaa naye kwa uzuri, usifanye kitu kibaya, lakini leo unakuja kunipa taarifa kwamba mdogo wangu ni mjamzito, inawezekanaje?
Kwa hiyo unaniona mimi mjinga? Yaani unaposema hivyo kama unanitukana, ina maana mimi nimemtuma mdogo wako aende akatafute bwana apewe ujauzito. Wewe mara ngapi nakupigia simu nakwambia ndugu yangu Mkojani, mtoto anahitaji mahitaji huyu. Na wewe katika hayo mahitaji unakwepa, utumi hela. Mimi kipato changu kidogo, napoisheni hapa siwezi kufika hapa, vitu vingi anahitaji. Na mtoto wa kike kama unavyojua wana tamaa, wana miemko yao, wana vitu vingi wanavihitaji. Hela hakuna. Mimi nampatia nini sasa? Sasa kanengeneka huku na huku mwenyewe pap kibendibati kile pale anacho. Mimi nafanya vipi? Na kueleza kama mtu mzima mwenzangu, tuangalie ile swala tunalifanyaje, unapayuka. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Uona tusemaje?
Ah, bwana, yani katika familia mimi ndo mstaarabu peke yangu. Usichokijua kesini kifikisha mahakamani, kuanzia wewe unafungwa, tunachukua mkeo unafungwa, huyo aliyotia ujauzito anafungwa, wote mnaenda ku statement katika jarada la mahakama kwamba mmehusika katika kumharasi binti yangu.
Na mimi wakati huo naenda kutoa maelezo, natoa maelezo yako. Wewe umeniletea ndugu yako nakaa naye mimi, lakini hutoi mahitaji. Tuna mwezi wangapi yupo hapa? Eh? Na kupigia mahesabu tangu afike hapa haijawahi kufika laki. Laki hajawahi kufika. Anakula nini yule? Kuna vitu vya msingi anataka kula, kuna chips, kuna nini nini nini. Si unajua mwana kilivyo kisista du kile. Kimenengeneka tamaa zake, watu wamekipa kibendibati. Na wewe umo, na wewe unafungwa vile vile. Mimi na hela gani ya kumpa? Kama mtu mzima tukae chini tuangalie tunalimaliza vipi. Tatizo kubwa hili. Wewe unanilaumu tu kijinga jinga bwana. Wewe unafikiri mimi naweza kupata hela ya kumpa yule akanunue pedi mimi nayo. Nayo?
Na kuulia naye naambia naye mimi. Au unaongea tu.
Sasa tunafanyaje sasa?
Hapa cha msingi mimi nilijaribu kuongea na yule jamaa. Tuangalie, amesema kama inawezekana itoleke hata fidia. Kwa sababu sisi tukisema tufanye mpango yule bwana akamatwe apelekwe jela, Mtoto amezaliwa, mtoto anakuja kutuuliza baba yuko wapi? Baba yuko jela. Unaona kama sisi tutakuwa tumechuma dhambi kubwa sana. Na matukio yote ya kumlea huyu binti na mwanae ni sisi. Hususan wewe kaka mtu, kwa sababu wewe ndio utakuwa umesababisha yule bwana aende jela. Kwanza dhambi, kutoa mimba sasa hivi ni dhambi. Yaani lazima tuijaze dunia, tumeagizwa tuijaze dunia. Sasa mtu anazaliwa na yule bwana, mimi nishaenda kuzungumza naye, amesemaje? Yuko tayari kutoa fidia ya 500,000. Kwa sababu utakataa 500,000 leo, kesho na kesho kutwa mwanao na dada yenu unaenda kumuozesha kwa bei ya 700,000.
Hebu tuongee kitu kimoja vizuri bwana. Kwa hiyo hiyo 500,000 husiana na mahari.
Kwenye kuolewa ni kwingine, yani wanakuja kutoa mali nyingine na hii fidia tu.
Alafu hiyo akitaka kuja kuoa analeta barua tena. Hiyo husiana na barua.
Yaani huko mipango juu kwa juu, si tunatengeneza watu wazima tupo.
Bwana baridi bwana, tumalize tukate utepe.
Wewe chukua 500,000, piga kimya, mimi nipe 200,000 kwenye tano.
Ha! Wewe nakutia 70.
Anipe laki basi.
Ila baridi, ila asijue mtu yoyote. Haya mambo kule nyumbani asifike, tunamaliza huku wenyewe wenyewe juu juu. Atoe hela leo bwana. Mimi na matatizo yangu, unga umeisha, mchele hakuna.
Niambie kaka.
Kwema.
Maendeleo ya mtoto yanaendeleaje?
Mazuri. Mtoto maendeleo yake yako bul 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 bul. Nimeenda pale kwenda kukagua mitihani yake, aisee amepiga mia mitihani yote 7. Mpaka nikasema jamani, wizara ya nani, wizara ya elimu, kama kuna uwezekano huyu mtoto mitihani yake mwe mnamwekea 500 500 jero jero, yani maswali yake wanapiga 500 500. Alafu sasa bwana, habari nyingine, kuna jina yule mtoto pale wamempa, wanamuita Jaris sijui Genius. Wanamuita Genius. Genius ni mtoto ambaye anaelewa kuliko mtu yote, na uongozi wa shule umemfanyia mpango pale, wakamuingiza katika bunge la wanafunzi. Yeye ni mbunge. Mtoto tu ni mbunge sasa hivi bwana. Hii tarafa, wilaya, yeye ndio mbunge wao. Mtoto anaendelea vizuri sana bwana. Na nimemwona jana kama sio jana juzi.
Kwa kilichokuleta nyumbani ni nini sasa? Ikiwa mtoto anaendelea vizuri.
Yule bwana yani hapa ninavyokuambia viatu vyake vile vya shule vimekaa upande namna hii. Yaani unajua vile viatu vya marehemu baba alikuwa akivaga moka zake zile zinalika upande mmoja, zile foengo zile zinalika huku, alafu ya huku inalika huku, sasa inambwaga kati, anakuwa kama amevaa springi. Vimekwisha viatu vyake vya shule. Kwa hiyo tunatakiwa tumuongezee mtoto wetu pale, mdogo wetu awe mfano wa kuigwa.
Kiasi gani ambacho kinahitajika?
Kama 97,000 hiyo, 97 nimeona ni laki tu, tuweke laki.
Kwa shida laki. Sawa. Kilangaso.
Mpangaji mpya.
Afande.
Hey, afande tena. Nimetulia.
Tulia.
Nishatulia.
Tulia.
Habari yako Mkojani?
Safi safi.
Sisi ni maafisa wa usalama wa jeshi la polisi na tuko hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo kuanzia sasa upo chini ya ulinzi.
Kosa?
Kaa chini.
Kaa kwa kutulia.
Kaa chini. Kaa chini.
Nimekaa ndo. Ndo nakaa. Naona kama mnataka kunipiga nyongo.
Kaa chini.
Nakaa bro.
Mkojani. Hivi unajua nakuheshimu sana kama kakaangu. Lakini leo hii umeamua kuvunja heshima yangu. Ni kaka ambaye nilikuwa nakuthamini na kujali kama kaka. Lakini pia nikakupa madaraka ya kumlea mdogo wetu. Lakini wewe ndio umekuwa chanzo cha matatizo yote. Unahisi uko sahihi kwa ulichokifanya? Sasa basi, mimi nimeshagundua kwamba mdogo wangu sasa hivi ni mjamzito.
Dunia haina siri.
Ila kitu ambacho nahitaji kukufanyia ni kukufanya wewe uwe fundisho kwa Watanzania wote. Kwa sababu kuna watu wadogo zao wanatiwa mimba, ndugu zao wanatiwa mimba, ikiwa kama kaka umesimama au familia imesimama kwa ajili ya kumsomesha mtu, alafu mtu anamtia mimba mtoto, ikiwa wewe kama blaza unaangalia. Na nikwambie tu, mwenzako yuko polisi. Kiande na Kamugisha wako polisi. Hivyo serikali itasimama moja kwa moja na wewe kuhakikisha hauwezi kwenda sehemu yoyote.
Kwa kosa gani? Nimefanya kosa gani?
Uijue? Sikia, umechukua shilingi 1,500,000.
Uongo! Mimi nimepewa 500,000 tu, kumbe nimeliwa ganji. Uongo!
Tulia! Yaani unapokea rushwa. Uko tayari kuchukua rushwa kwa mdogo wako aliyakuwa anajua kabisa anasoma. Ikiwa wewe kama kaka, kwa nini usisimame kama kaka? TAKUKURU itahusika na wewe. Na lazima uende jela miaka 30.
Bwana sikia bwana. Kuchukua hiyo 500,000 tu ndo nipelekwe jela miaka 30. Mimi ninachokifanya hapa naenda kuuza shamba langu, alafu nikitoka pale au sio bwana, mimi narudi nyuma sasa. Nalipa hela yao, nimejitoa kwenye kesi nasimama kama mshtaki.
Nyamaza! Kisheria, mwanafunzi anapopewa ujauzito, basi mtu yoyote anayehusika ni miaka 30 jela. Hivyo wewe ukiwa kama kaka unahusika katika hili, ni lazima uende jela miaka 30.
Kwani mimi ndio nilimpa mtu ujauzito bwana? Vipi bwana?
Wewe. Unajua kuongea sana?
Najua.
Sasa utajitetea mahakamani, sawa? Nyanyuka twende. Afande.
Unapiga mwanangu, twende juu.
Ondoka.
Naenda.
Twende.
Nacha chukue kiatu changu.